Mzima si wewe.
Safi, uko poa?
Mimi na shida yangu, sio unaweza kunisaidia?
Shida gani?
Yaani mimi hapa nipo na ukulu wa mwaka mzima. Yaani nataka ukanikamia hata bao 5 ili nisimkumbuke huyu mjinga.
Sasa dadangu, mimi na tufahamiane na tunakutana hapa rafiki yangu, afu tufahamiane niondoke na hivi kweli?
Wewe usijali hayo mambo ya kawaida, wewe tu ukanimalizia shida zangu. Mbona hapa nilipo mwenzako ninawashwa, yaani nawashwa, yaani
Sio kawaida au sio kawaida au una shida? Maana sio kawaida ujue.
ndio nakwambia nina shida, yaani tena ukanikamie, yaani mabao hata matano, yaani hata tano hayatoshi, hata kupiga kupitiliza hata 10.
Dada, hapana. Hapana sister, kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza nakufahamu kwa ni jambo ambalo sister, hili jambo haliwezekani, mimi sikufahamu.
Wewe usijali, kwani kuna shida gani? Kwani kunifahamu hadi unifahamu, mapenzi hadi tufahamiane na wewe, twenzetu bwana.
Sister, hebu niache kwanza, haiwezekani.
Haiwezekani vipi bwana?
Mimi sikufahamu dada.
Hebu twende bwana, tukamaliza haja zako, mwenzako nawashwa jamani.
Sister, hayo ni matatizo, mimi sitaki matatizo, niache. Hayo ni matatizo.
Unaniacha naumia, basi twende kaka.
Au niache.
Kaka, samahani. Mimi nina shida yangu. Mimi kwa nakupenda na kuhitaji, yaani mimi nina upole wa mwaka mzima hapa nilipo. Kwa hiyo naomba unitimizie haja yangu. Sema kaka, mambo safi mzima.
Poa, vipi? Fresh.
Mimi nina shida yangu, sijui unaweza kunisaidia?
Kama itakuwa ndani ya uwezo wangu nitakusaidia.
Sawa, mimi hapa nilipo nina upole wa mwaka mzima. Yaani nataka ukanikamie ile kweli.
Unasema?
Nina upole wa mwaka mzima. Kwa hiyo nataka unisaidie. Sana sita nini? Kwani ni jambo la ajabu?
Samahani dada.
Sio samahani, hebu nielewe mwenzako.
Hebu nisikilize basi kwanza.
Mimi nawashwa hapa nilipo.
Sikiliza kwanza dadangu.
Sio nisikilize.
Unajua mimi nina mke sawa? Mimi nina mke, alafu hapo uliponisimamisha hii sehemu sio salama. Sio unanielewa?
Achana na kwani mke kitu gani?
Sawa.
Mimi mwenzako kushakwambia nina hamu. Twende ukanikamia hata mabao 5.
Unasemaje?
Yaani ndio nitalizika mimi.
Hebu naomba niende.
Hebu acha hizo basi.
Niachie, wewe vipi?
Da mambo.
Oh, mzima.
Mzima. Mimi naitwa Irene. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Najma.
Oh. Jina zuri.
Asante.
Mimi mwenyewe na shida yangu. Kusema kweli nimekuelewa.
Yaani sijakuwa umenielewa kivipi kwanza?
Wewe nayo kwani yaani mimi nimekuelewa yani jinsi ulivyo nini kwa.
Yaani umenielewa mimi? Wewe dada wewe, yaani na ushindi wako uliovaa, dera lako uliovaa, unaonekana mzuri kwa mambo machafu.
Hebu achana na hayo mambo bwana. Kwani ushungi kitu gani? Si vitu tu vya kupita hivi.
Makubwa. Wewe dada wewe. Hivi hata aibu huoni, yaani unaongea wewe hata haya.
Wewe na aibu ya nini? Wewe sema vipi kwa hiyo tufanyeje? Mimi nishakuelewa.
Hebu nipishe mimi.
Samahani. Na shida yangu sio naenda kunisaidia. Mimi alikuwa na mpenzi wangu ameniacha. Kwa ili nitoe machungu yangu na maumivu yangu. Yaani toki yote ni uende ukanikamia ni hata bao 5. Yaani ninakuwa ni kweli hata nimsahau hata yeye. Nakuomba unisaidie. Yaani hapa nilipo nina hasira, kwa nataka nimalize hasira zangu zote. Yaani unikamie ile kweli. Sasa mbona umenyamaza?
Nafikiria kwanza.
Kubaliana hapa hapa kabisa. Yaani tukitoka hapa tuna yaani tumeshamalizana, tukifika huko unanipiga mambo yangu hata matano nimalize ubabu wangu wote, yaani ukuu wangu wote uishi.
Safi, nitaenda
Sasa huko tena wapi? Mimi nataka unipe yaani unielezee kabisa hapa hapa kama tunaondoka zetu tunaenda kukipiga, yaani unikune ile kweli au inakuwaje?
kwani
Yaani ndio unielezee, yaani mimi tayari hapa nishanisha. Mimi naumia kwanza lakini.
panoli tokana mshikajoni.
Eh? Huyo achana naye, mimi kupata wewe hapo, twende wewe tukankamie mimi tumalizane.
Twende.
Twende. Sasa huko tutaenda wapi? Mimi nataka twende yani ukanikamie, so ni twende tukaanze kupiga stori.
Twende.
Kwa umenikubalia? Twenzetu. Lakini unaweza hizo shughuli. Usije bao moja tu chali. Mwenzako mimi napiga kweli. Yaani nataka yaani unanipiga ile unipiga kweli. So kimoja mwenyewe umelala pindi chali. Hiyo hainogi.